Amen. God, we thank you for your love and protection that has been showing us day by day. God, we ask you to continue being with us. Forgive us where we have gone against you. With our teachers, our director, together with our parents, also these students, God, we say thank you for them. I pray to pray in Jesus' name.
Siku yetu ya leo ni siku yetu ya kipekee sana wanangu. Hatuna mambo matamu au mazuri ambayo tunaweza kumrudishia Mungu zaidi ya kurudisha sifa na shukrani kwake. Hakika Mungu anaweza. Unajua kwa nini nasema nawapenda? Watoto wangu, mnajua tumepita wakati gani mgumu, lakini nyie ni mashujaa wa Madam Esther. Walioshindwa walikata tamaa, lakini nyie hamkukata tamaa, na hakuna kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Haikuwa kazi rahisi kuwaruhusu nyie muwe katika viwanja hivi leo. Tuendelee kuwaombea, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatetea na azidi kuwapa afya njema katika jina la Yesu Kristo.
Lakini leo kitu ambacho unaweza kusema wote tuna furaha, mwili tuwaamini hawa watoto tukawasafirisha kwenda Bagamoyo, wameenda na wamerudi salama, mikono salama, wakiwa na afya njema na wamemaliza mitihani vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Madam, wazazi wachache waliohudhuria, kwa niaba ya wengi, kwa kweli tunawashukuru, tunawashukuru sana. Swala la kuamini mtu ukampa mtoto wako na hujui anapokwenda ni jambo gumu sana. Hata sisi tuliobeba dhamana ya kuwashawishi iwe hivyo, tulikuwa na tuko njia panda. Kwa kweli mimi nashukuru sana kuona hawa watoto wamerudi salama na wazazi wachache waliofika. Kwa niaba ya wazazi wengine, nafikiri ni mashahidi kwamba hawa watoto wamerudi salama, mikono salama, na mitihani wamemaliza salama. Mambo ya mitihani tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini hii timu iliyokuwepo hapa imenihakikishia kazi walioifanya na matokeo nayo yatakuwa vizuri.
Ndugu zanguni, popote pale palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo ndugu zanguni, niwatie moyo, yale yote mliyoyapitia Mwenyezi Mungu amewavusha, na pale tunapoenda kusonga mbele tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Wanafunzi wetu, wadogo zetu, watoto wetu ambao mlikuwa mko sehemu tofauti na hapa, naomba mjisikie mko nyumbani, na naamini ambayo mngeyatenda hapa mmeyatenda mlipokuwa. Kwa hiyo sisi kama Nyansaho Foundation tunatoa pongezi kubwa sana kwenu, pongezi sana kwa uongozi, na tunaamini mtaenda kufanya yale ambayo mngeweza kuyafanya hapa. Lakini Yote yaliyotokea, sisi tunaamini kwamba mti mwema ndio unapigwa mawe. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, na sisi pia hatuna wasiwasi nanyi.